Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV. Nitumie nafasi hii kukukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Lengo ni kujuzana yale ambayo yanakuwa yamejiri kimichezo, na kama ilivyo ada kila Ijumaa na kuwa hapa na wachambuzi wangu, ninaye Salama Ngale, lakini pia ninaye Michael Johnson Nguli. Karibuni sana.
Asante sana.
Ligi kuu ya NBC imesimama, lakini kupitia Roshn League, Salama Ngale, naona imeleta tabasamu usoni mwako.
Kabisa. Ndio burudani ambazo zinapatikana Azam TV. NBC inapumzika, Roshn League kwa maana ligi ya Saudi Arabia inaendelea, Bundesliga inaendelea,
Ligi ya Ufaransa, Liga 1 inaendelea.
Kesho ligi ya wanawake, yaani mabingwa wanawake inaendelea.
Kwa hiyo ni burudani. 25,000 tu inampelekea mtu yote awe sebuleni mwake.
Nadhani ni nyingi basi. Weekend na hizi mvua.
Ndio.
Kaa sebuleni na remote yako.
Shukrani sana. Na ni wachambuzi wangu hao Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli ambao nitakuwa nao hapa kwa ajili ya kuweza kutolea ufafanuzi masuala mbalimbali ambayo watakuwa wakielezea katika uchambuzi wao. Na moja kwa moja nikianza kutazama Mshike Mshike Viwanjani, klabu ya Simba imetoa mapumziko kwa wachezaji wote ambao hawajaitwa timu zao za taifa wakati huu kuelekea kalenda ya FIFA, na watakaporejea wataanza maandalizi ya mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Hayo yameelezwa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali.
Vijana wamepata mapumziko kwa sababu hivi sasa kuna break ya kalenda ya FIFA. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wana majukumu ya timu ya taifa wameelekea kwenye majukumu ya timu za taifa, na wale ambao hawana majukumu hayo wanasalia kwa ajili ya mapumziko mafupi, na baadaye tutarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi rasmi kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tuko vizuri sana. Hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi za hivi karibuni, lakini ni upepo mbaya tu umepita na muda si mrefu utakaa sawa sawa. Simba tutarejea katika mwendo wetu.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesisitiza kwamba uongozi wa Simba bado uko imara licha ya maneno yanayoendelea kipindi hiki baada ya kupoteza mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Yanga pamoja na sare waliopata jana dhidi ya Namungo FC.
Yako maneno mengi ambayo yanasemwa, na hiyo ni kawaida unapopata matokeo mabaya. Tegemea aina kama hiyo ya watu kulaumiana na watu kuzungumza maneno tofauti, na kila mmoja ana namna yake ya kupokea hisia, ana namna yake ya kupokea uchungu na kupokea jambo. Kwa hiyo wale ambao wenye mioyo midogo wamejikita kwenye kutafuta sababu ambazo zimepelekea Simba kufungwa, na wale ambao wenye mioyo migumu wanaamini ya kwamba huu ndio mpira, na wale ambao wanafuata mkumbo wanazungumza ambavyo wanachoweza. Yote kwa yote, sisi kama uongozi tuko imara kuhakikisha kwamba jahazi la mnyama halitetereki. Tumepoteza michezo moja na kutoka sare mchezo moja, lakini bado tunayo nafasi ya kufanya vizuri huko mbeleni. Na ili tufanye vizuri huko mbele, manake ni lazima turudi kwenye mzizi, tuangalie wapi kumelegalega, turekebishe. Tarehe 25 tuna kibarua kigumu dhidi ya ASEC Mimosas, twende tukafanye vizuri katika mchezo huo.
Wakati huu dirisha dogo la usajili likikaribia, je, Simba ina mpango wowote wa kuongeza wachezaji wapya? Ahmed Ally ametoa majibu.
Mpaka sasa bado tuna kikosi bora sana. Simba ndo timu ambayo ina kikosi bora, lakini haimaanishi kwamba ukiwa na kikosi bora hautafungwa ama hautapata sare. Wala hatujitii mashaka ya kuanza kuwaza kufikiria kuhusiana na dirisha dogo. Tunachoangalia hawa waliopo, yale makosa ambayo yamepelekea tukapoteza mechi mbili kwa maana ya kufungwa na kupata sare moja, tunayarekebisha vipi katika mechi zijazo. Masuala ya dirisha dogo, usajili ni mpaka pale itakapothibitika ya kwamba hatuwezi kusonga mbele mpaka tufanye usajili, lakini kwa sasa tunayo imani ya kwamba tuliokuwa nao wana uwezo wa kutusaidia.
Wakati huo huo, mashabiki wa Simba wamekiri kutoridhishwa na namna timu yao inavyocheza katika mechi mbalimbali za mashindano. Hivyo kuelekea dirisha dogo la usajili, wanataka viongozi wao waongeze wachezaji wapya wenye ari kubwa na shauku ya mafanikio zaidi.
Dirisha dogo wote wachezaji wazuri, wenye wadogo wadogo, waite wachezaji wadogo wadogo waibukie pale Simba. Nataka mimi yani. Kwa yani sasa hivi kikosi cha pale cha Simba tuweke game pale na Mtibwa na nani yani Yefu na Simba pale. Yani pale sina imani na Simba ile sasa hivi yani. Yani sasa hivi tunaumia yani. Yani tukisajili hapo tunaumia. Yani kimataifa kidogo Simba inapambana. Lakini kimataifa Simba inapambana sana. Ila kwenye ligi kama wanapoza fulani hivi mpira yani hautembei.
Toka tumeanza mechi ya mwanzo tunashinda, kwa kweli tunashinda ni kibahati, na tukishinda vile vile beki zetu zinaruhusu goli. Mechi zote nadhani tumeruhusu magoli. Nadhani labda ni mechi moja tu hatujaruhusu goli au mbili. Kwa hiyo kwa ufupi Simba haiko vizuri. Kwa ufupi Simba sio Simba ile tuliozoea. Simba ni mbovu. Kuanzia beki hawaelewani.
Hapo inabidi viongozi wakae watathmini ni makosa yapo wapi, kama ni wachezaji wapate wasaidizi, kwa mfano kama Zimbwe apate usaidizi wa mwenzie Inonga. Sio unakuta mchezaji mmoja akiumia ana msaidizi wa kumsaidia. Kwa hiyo viongozi watakaa watathmini ni wapi makosa yanafanyika, wafanye marekebisho, timu yetu izidi kuwa vizuri na mashabiki nao wao na uvumilivu.
Kuanzia namba 1 mpaka 11. Mimi naona ni wachezaji wazuri na kikosi changu ni kizuri, kwa sababu kikosi ambacho hakijawahi kufungwa naona kinakuwa bado ni kizuri sana. Dirisha dogo mimi naona labda kama kidogo tungepata namba 9 mzuri basi ingekuwa ni vizuri zaidi.
Naam, ni mashabiki hao umetoka kuwasikiliza wakizungumzia kuhusiana na klabu yao ya Simba. Salama, shabiki wa mwisho tumemsikia pamoja na mashabiki wenzake wanataka maboresho yafanyike katika kikosi chao, lakini meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ambaye anazungumza kwa niaba ya klabu anasema kwamba uongozi unaridhishwa na wachezaji waliokuwepo. Kuna mvutano hapa, naweza nikasema.
Wote wapo sahihi kwa nafasi zao. Mashabiki wapo sahihi, wanatoa maoni yao kutokana na kile ambacho timu yao imefanya au inaendelea. Lakini pia Simba kwa maana Ahmed Ally wapo sahihi kutokana na kile ambacho wanajibu kwa ajili ya kuweka utulivu na hali ikawa kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Lakini kuna vitu vya muhimu kwenye haya mazungumzo pande zote mbili ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Jambo la kwanza ni swala zima la usajili. Maboresho iko kikosi. Ukitazama kikosi cha Simba kionekana hakina tatizo, lakini maboresho ni muhimu kuelekea dirisha la usajili, ikiwemo kiungo mwenye asili ya ukabaji. Hilo ndio eneo la kwanza, kwa maana ya Simba inacheza na viungo ambao wana uwezo wa kutibua mipango ya wapinzani, kupiga pasi na kufanya vitu vingi sana, lakini kiungo mkabaji wa asili ni miongoni mwa tatizo ambalo liko Simba. Eneo la goalkeeping halina shida kwa sababu Aishi Manula tayari amerejea, ni swala la muda na kurejesha fomu yake, lakini competition ambayo inaendelea kwa mara baada ya hao magolikipa wengine, unazungumzia hapa Ayubu Lakred, utakuja kumgusa Hussein Abel ambaye atajacheza hata mechi moja, bado pia utakuja kumgusa kijana Ali Salim ambaye amecheza katika mechi ambazo zimepita.
Ali Salum Katoro.
Kwa hiyo eneo la goalkeeping ni swala la muda kumsubiri Aishi arejee katika makali yake. Kuna mtu amezungumzia yule shabiki wa pili nadhani swala la Mohamed Hussein. Yes, ukitazama Simba eneo la mlinzi wa kushoto ni swala ambalo linaonekana kuwa na hiyo changamoto, kwa maana Mohamed Hussein akiumia nani anakwenda kuchukua hiyo nafasi. Kwa nadhani ni vitu ambavyo vya kiufundi zaidi na ni swala la kutumia akili na maarifa kuliko kutumia mihemko kwenye kusajili wachezaji. Na jambo kubwa zaidi kwa mwalimu ambaye ataingia Simba, Simba na kikosi kikubwa au kipana na wachezaji wengi sana katika maeneo mengi ambayo wamekuwa wakicheza, hasa katika maeneo ya mbele. Kwa shabiki mmoja akasema wasajili mshambuliaji, timu ina Baleke, ina Moses Phiri, ina Chilunda, ina John Raphael Bocco, wachezaji wanne hao. Katika hao wanne, Piri amefunga, tena anafunga akitokea bench, Baleke amefunga akiwa anaanza kwenye mechi. Kwa kumbukumbu nzuri, zipo mechi ambazo nadhani Bocco amefunga goli moja sio magoli mawili. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kwenye hayo mazingira ni kwamba ni swala tu la kumpa muda zaidi mchezaji mmoja akacheza na akafunga, ama kumwamini tu Baleke kwamba wewe cheza, au kumpa nafasi Moses Phiri acheze. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kwamba ni swala la kiufundi mwalimu ambaye wapo Simba kwa maana ya Matola pamoja na Kadena, lakini pia mwalimu ambaye atakuja atafanya vipi rotation ya hao wachezaji. Kwa mfano eneo la viungo washambuliaji, ukiona kikosi cha kwanza kinacheza na Kibu mara nyingi, Saido pamoja na Chama. Hapo hapo bench una Miquissone, una Willy Essomba Onana. Unajaribu kuangalia wanaingiaje kwenye hiko kikosi. Kwa hiyo nadhani ni swala la mwalimu pia anayekuja kwa ama ambao wapo namna gani ambao wanafanya rotation ya kikosi chao kiasi ambacho hata anayetoka asionekane kuwa na muda mwingi pengine hajacheza na kuwa na pressure kubwa ya mchezo kuliko yule ambaye ameingia.
Nikija kwako Nguli, mashabiki tumetazama kile alichozungumza Ahmed Ally, tumemsikia pia alichozungumza. Inaonekana kama hawa wanataka hili, lakini uongozi unakuja na mpango na tayari umeshaona kwamba kikosi kilichopo kinatosha.
Mimi namuelewa Ahmed kwa sababu wakati mwingine pia huwezi kusajili kwenye kila changamoto ambayo inajitokeza kwenye timu. Timu kweli, timu ina changamoto hasa kwenye eneo la defense, na inawezekana mtu akawa ananyoshea kidole defense kwa sababu ya wao ndio wanaoruhusu goli pale golini. Lakini changamoto inaanzia pia kwenye eneo la midfield. Eneo la midfield nafikiri limekosa mtu ambaye ni ambaye wanasema lugha za mtaani wanasema mkata umeme. Yaani mtu ambaye atahakikisha kila mipira ambayo inakuja either haribu hiyo movement au achukue huo mpira ambao utakuwa unapita kwenda golini kuwakuta akina Inonga Baka. Kwa hiyo unaona kuna hiyo changamoto. Ni nani ambaye anaweza akawa kiungo mgumu zaidi wa kuzuia hiyo pressure ambayo inawakuta akina Inonga, lakini pia ndio inasababisha pia wao kuruhusu goli, kwa sababu goli huwa haliji tu, goli huwa lina njia zake, linatengenezwa.
Linatengenezwa.
Kama kuna mtu anakosekana wa kuharibu hiyo mipango, ndio pressure hii ambayo unaiona pia sasa hivi Simba wako nayo. Mechi chache tu tayari amesharuhusu goli 10 plus, nafikiri nitakuwa niko sahihi. Kama 11 kama sio 10 mpaka sasa hivi 11.
11 pamoja na mechi ya jana.
Kwa hiyo unaona kwa timu ambayo inaenda kupambania ubingwa kwenye defense au kwenye makosa ya aina hii ni mabaya, kwa sababu ndio hii inatokea sasa. Wakati nyewe mnafunga goli 2, wenzenu wanafunga goli 5. Wakati nyewe mnafunga goli 3, wenzenu wanafunga goli 6. Kwa sababu defense inakuwa inaruhusu sana. Kwa hiyo nafikiri kuna maeneo machache sana, lakini wakati mwingine pia nimemuelewa Ahmed Ally kwa sababu huwezi ukachukua kila linalozungumzwa ukalifanyia kazi, kwa sababu hii ni klabu, wana malengo yao na bado hawajatoka kwenye malengo mpaka sasa hivi. Ni mapema sana kusema kwamba Simba pengine sio washindani tena, sio kweli. Mechi zimebaki nyingi, wanaweza wakaenda wakajirekebisha, ingawa kuna maeneo ambayo wanatakiwa pia wayafanyie kazi. Striking force inafanya kazi yake, wamefunga goli kadhaa. Defense ndio kidogo imekuwa na changamoto. Sio kawaida kwenye idadi ya mechi kama hizi kuona Simba amesharuhusu goli 10 plus. Kwa hiyo nafikiri kuna maeneo ambayo wanatakiwa wayafanyie kazi, lakini pia nafikiri mashabiki kuna engo wako sahihi, kwa sababu inaonekana kama vile kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kikosi cha kwanza na kuna wengine ambao wanatokea benchi, hakuna uwiano mzuri. Yaani kwamba huyu mchezaji ambaye anacheza kikosi cha kwanza leo akikosekana, akiingia yule ambaye huwa anasubiri benchi, timu inaonekana kuwa ina struggle kwa kiwango kikubwa. Ni kwa sababu ya pengine ubora wa mchezaji ambaye anaanza na yule ambaye anakaa benchi kwenye baadhi ya maeneo ni tofauti, imekuwa ni kubwa sana, ndio maana pia wanajikuta wana struggle.
Naam, ni Michael Johnson Nguli huyo akizungumzia kuhusiana na kile ambacho wamekizungumza meneja wa habari na mawasiliano Simba, lakini pia mashabiki wa klabu hiyo. Tugeukie sasa klabu ya Yanga imekiri kuongezeka kwa ubora katika ligi kuu ya NBC ambao umesababisha mechi ziwe ngumu, ingawa ni rahisi kwao kucheza dhidi ya Simba na hata wakikutana mara tano watawakanda kama walivyofanya Novemba 5 kwa kuwafunga magoli 5-1. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amezungumza na Mshike Mshike viwanjani akiwa jijini Dodoma.
Kuna ubora umeongezeka kwenye ligi yetu, kuna ubora umeongezeka in terms of ushindani kwenye pitch, kuna quality zimeongezeka kwenye club tofauti tofauti. Kwa hiyo sio rahisi tena kwenda kucheza dhidi ya timu yoyote. Sisi Yanga sio rahisi kucheza dhidi ya timu yoyote isipokuwa Simba ukawa unaika pointi 3. Timu zote hizi 14 ukicheza nazo kichwa kitakuuma, lakini huyu mmoja tuna uwezo wa kucheza naye hata mara 10 mfululizo na tukamkanda kwa mnara hivyo hivyo ambavyo yuko sasa hivi.
Kwa maana ya timu gani hii moja?
Lakini kwa hawa wengine Ni Simba Sports Club. Hawa wengine 14 hawa ushindani umeongezeka, unaona kuna quality kwenye pitch, kuna wachezaji wazuri wameingia kwenye hizo timu. Ukiwaangalia timu kama Kitayose, ukiwaangalia timu kama Mashujaa, ukiwaangalia timu kama Kagera, Ihefu, wote hawa kuna quality imeongezeka kwenye vikosi vyao. Hiyo inaongeza ushindani. Kwa hiyo sisi kwenye kutetea ubingwa wetu msimu huu, hizi timu 14 zinatupa kazi kubwa ya kufikiria, kazi kubwa ya kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri tuweze kutetea uchampioni wetu wa ligi kuu ya NBC.
Wakati huo huo, Ally Kamwe amesema sasa macho yote ni hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ambapo malengo yao makubwa ni kufika robo fainali.
Klabu yetu ya Young Africans kwenye CAF Champions League ni kwenda kwenye hatua ya robo finali. Tayari uongozi umeshafanya tathmini yake kushirikiana na benchi la ufundi. Tumeangalia wapinzani ambao tuko nao, tuko na bingwa mtetezi pale Al Ahly, tuko na Belouizdad kutoka Algeria, Tuko pia na Medeama kutoka Ghana. Ni washindani wazuri, ni washindani ambao wana rekodi tofauti tofauti barani Afrika, lakini tumetazama current performance yao, current situation ya timu zote, iko possibility ya timu yetu kwenda hatua robo finali, na ndio tunaanzia hapo tukisafiri kutoka Tanzania kuelekea Algeria kwenye mchezo wa kwanza wa hatua makundi, na ninaamini panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri huko. Kwa Tanzania ni Yanga pekee ndio anaweza akapanda ndege hapa akaenda kaskazini akawaambia Watanzania na kwenda kushinda, na akashinda kweli.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe amesema Yanga wanafurahia kuona mivutano ya mashabiki wa Simba baada ya kuwakanda magoli 5-1 katika dabi ya Kariakoo na wanataka waendelee hivyo hivyo.
Mimi niwaambie mashabiki wa Simba Sports, endeleeni kuvurugana, endeleeni kutimuana, ikiwapendeza piganeni bakora kabisa, kwa sababu hayo mambo sisi Yanga ndio yanatupa raha. Hatuna ushauri wa kuwapa zaidi ya kuendelea kuwatazama kwa mbali, mkisulubika, mkiteseka. Manyanyaso mnayoyapitia, kero mnazozipata, ndiyo furaha yetu kama Yanga, ndiyo kitu tunachosikia raha nacho. Kwa hiyo sisi Simba anavyoendelea kuteseka, ndiyo Yanga tunaendelea kupata raha. Kama kuna ushauri wa kuwapa, niwaambie endeleeni kuteseka, Young Africans tuna enjoy. Na sisi Yanga sasa hivi, kwa sababu hatutaki kutumia maneno marefu kuwaelezea situation yao, huwa tunawaambia tu tabu lele la, wanakuwa washaelewa wenyewe Simba Sports kwamba Yanga tunataka tabu hii iendelee, ikibidi idumu milele na milele.
Na taarifa njema kwa mashabiki na wanachama wa Yanga ni kwamba Jumapili hii klabu hiyo itatoa supu kwao, ambapo ng'ombe 10 watachinjwa ikiwa ni kusherehekea ushindi mnono walioupata dhidi ya Simba.
Kwanza nitumie fursa hii kuwaalika wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu ya Young Africans siku ya Jumapili pale makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Tumeiandaa siku ya Jumapili kuwa ni siku ya Supu Day. Wote mnafahamu ziko zawadi za ng'ombe ambazo klabu ya Young Africans iliahidiwa, moja kutoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia kuna mdau mwingine wa Young Africans kutoka Geita naye aliahidi ng'ombe watano. Jumla ng'ombe wale wapo 10. Kwa mahaba mazito ambayo uongozi wa Young Africans uko nao kwa wanachama wetu, tumeona kundi hili ndio liwe kundi la kwanza kuenjoy nyama ambazo tutazipata baada ya huyu ng'ombe kuchinjwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika mashabiki wa Young Africans Jumapili asubuhi tukutane makao makuu ya club, ni Supu Day. Cha kubeba wewe ni kitafunio chako tu, kama ni andazi, ni kitumbua, ni chapati, ni mkate, kitakachokupendeza wewe kibebe. Supu utaikuwa tayari uongozi wa Young Africans umeiandaa kwa ajili yako.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga wamesifu ubora wa kikosi chao msimu huu, lakini wamependekeza asajiliwe mshambuliaji mwingine hatari zaidi kwa sababu ni sehemu yenye mapungufu kwa sasa.
Striker anatakiwa kuwa kukaa katika njia. Sasa kikosi chetu kinatakiwa tukiongeze tu wachezaji kama wawili watatu. Tusiongeze wachezaji wengi ili kuharibu kikosi, kwa sababu tuna mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunataka tusonge mbele kama tulivyofika fainali shirikisho msimu ulioisha. Sasa safari hii tunataka klabu bingwa nao tufike fainali.
Kubwa zaidi tunachoomba kwenye uongozi wa Yanga tuongezee namba 9. Namba 9 bado inatusumbua. Sisi timu yetu ni nzuri, haina ubovu. Ila namba 9 tu ndo inatusumbua sisi. Yaani kuimarike mbele tu. Tukipata mtupiaji wa magoli, sio Yanga hiyo wanaoijua wao. Itakuwa Barcelona. Ndo hivyo tunamuomba injinia afanye utaratibu atuwekee pale namba 9.
Kwanza sisi kama Da Young African tumeshawaambia waliokuwepo wote nyuma yetu wanajijua, mimi siwataji majina, kwamba sisi miaka hii yote mitatu au minne tuko vizuri. Chama letu sasa hivi liko vizuri. Nimemsikia kiongozi wangu GSM anasema kwamba mwaka huu dirisha dogo, yani timu letu halina matatizo, anaongeza watu wawili tu kwa ajili ya kuja kufanya mambo. Hata ndugu zetu juzi tuliowaadhibu ilitokea, tulishawapa taarifa tangu mapema kwamba bwana, mwaka huu sisi tuko vizuri, hatuko kwenye masiala masiala. Watu walijua kwamba sisi tunacheza au tunafanya masiala. Wenyewe wanajua kabisa kwamba Yanga mwaka huu Yanga inatisha.
Nataka winga ile kama ya Morrison ambayo anaweza kucheza sehemu ndogo lakini winga. Alafu tupate forward moja kali kama vile kama alivyokuwa Mayele. Unajua sasa hivi si forward yetu ambao tunategemea pale wapo wachache. Kuna huyu Musonda, tuna yule Hafizi Konkoni na huyu dogo Muzinze. Muzinze ni mzawa lakini bado haja, yani kama mwanafunzi anakuja vizuri, big up kwake. Musonda yani kama unavyoona maji kubwa maji kujaa.
Kuna siku akupa mchezo mzuri, yani ana consistency ile mwendelezo ana. Unaona bwana, Hafiz Konkoni bado hajatuonyesha.
Mashabiki hao tumewasikia, lakini pia tumemsikia Ali Kamwe akiwaita mashabiki wa Young Africans Jumapili kutakuwa kuna supu, na uzuri ni kwamba supu kama hiyo, kama unabahatika kupata chapati zilizopikwa na ngano bora, bidhaa bora kutoka Bakhresa, jambo linakuwa linaenda kweli kweli.
Muhimu.
Lakini pia mashabiki tumewasikia hapo akizungumzia kuhusu kumhitaji namba 9 ambaye atakuwa akipachika mabao, lakini pia wakitaka winga anayecheza eneo dogo kama Morrison. Na hisi mashabiki wanachokitaka, Salama pamoja na Nguli, ni mtu ambaye pale timu sasa itakaposhindwa kupata matokeo kama timu, mtu mmoja wa kuamua kuibeba mabegani. Wanamaanisha hivyo,
Wanahoja kwa sababu inawezekana bado wameathirika na kuondoka kwa Fiston Mayele. Mshambuliaji ambaye walikuwa na uhakika wakienda kwenye mechi wanajua kabisa Mayele leo anaweka na anaweka kweli. Unaona? Sasa kwa hiyo inawezekana hiyo bado inawafanya waone kama mbona hatumpati mtu ambaye tuna uhakika anaweza akafunga kila mchezo. Nafikiri wanahoja, ingawa wanatakiwa pia wasifu uwezo wa mwalimu, ubora wa mwalimu, kwa sababu amekuta timu iko juu na bado ameibakiza juu mpaka sasa hivi, wamekuwa wakicheza vizuri na bado wameongezea vitu. Angalia Yanga ambavyo wamekuwa bora sana, hasa kwenye wakati ambako wanakuwa na mpira na wanakuwa hawana mpira. Wanakaba kwenye njia, wanakaba, wanapunguza nafasi, lakini kufunga mwalimu ameshagundua kwamba hakuna striker yule wa moja kwa moja kwenye timu. Timu wachezaji wanaofunga sasa hivi ni mabeki pamoja na safu ya kiungo, na amefanikiwa kiasi kikubwa kwa sababu asipofunga Maxi atakufunga pia Aziz Ki, asipofunga Aziz Ki atafunga Bakari Nondo Mwamnyeto, asipofunga Nondo Mwamnyeto atakufunga Zouzoua. Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza wamekubali kwamba Fiston Mayele hayupo. Sasa Fiston Mayele pamoja na kwamba hayupo, tuna maisha lazima yaendelee. Na ndio maana pia hata mfumo ambao amekuja nao mwalimu sio tena wa kumtegemea striker mmoja mbele. Anaweza akakaa mbele lakini hawezi akatoa kile kama ambacho alikuwa anakitoa Mayele. Ndio maana pia unaona hata pia Kennedy Musonda siku za karibuni amekuwa hana nafasi sana kwenye timu, haanzi, anaanzia benchi. Timu imekuwa ikijaza viungo kiasi kwamba mwalimu anajua kabisa kwamba naenda kwanza kwenda kushika kwanza mchezo kwa maana ya kudominate, lakini pili kutengeneza nafasi na kutumia. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wanaosema hivyo wana hoja, kwa sababu pengine Mayele aliwafanya wakaonekana wakajiona kwamba tuna timu ambayo ina striker ambaye tunaweza tukasema kesho Mayele atafunga na Mayele anafunga kweli. Lakini kwa sasa hivi timu imekuwa inacheza vizuri, lakini imekuwa pia ikitengeneza nafasi, ingawa imekuwa huwezi ukasema kwamba Max atafunga leo au Mzize leo atafunga. Kumekuwa na huo mbadilishano wa hali ya juu wa kwenda kufunga.
kila mtu anaweza kufunga.
Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa wastiki kwenye timu inashinda, timu inacheza vizuri. Anafunga nani? Sidhani kama inaweza kuwa hoja ya msingi sana. Wanachotakiwa wahakikishe kwamba timu inashinda na inasonga mbele.
Salama Ngale, unahisi ushindi mwembamba ambao Young Africans wameupata dhidi ya Coastal Union wa bao 1-0 yawezekana umechagiza haya ambayo tunasikia mashabiki wakiyasema hii leo
Mimi naamini tangu mzunguko wa kwanza mpaka mzunguko huu ulipofikia, kwa maana hizi mechi 9 ambazo Yanga amecheza, hili jambo lilionekana, kwa sababu kuondoka tu kwa Mayele swali likaja, nani amebaki, nani anaongezeka? Hafidh Konkoni hajafikia ama hajakaribia pengine kufikia matarajio ya mashabiki, lakini pia hata kwenye timu kwa ujumla wake.
ya mashabiki?
Kennedy Musonda alikuwa anasogezwa katika eneo ambalo Mayele alikuwa amewekwa, sio kwa nia, kwa lengo la kuvaa viatu vya Mayele, lakini kutimiza majukumu katika hilo eneo kama ndo mtu pekee ambaye alikuwa anafuata kwa ukomavu na uwezo pia baada ya Mayele. Clement Mzize alikuwa anajifunza. Msimu uliopita alijifunza kwa wote wawili, kwa Mayele na Musonda. Msimu huu anasogea kwa ajili ya kumtazama namna gani ambavyo anaweza akaanza kuwa kwa tegemeo. Kwa jinsi ambavyo kikosi cha Yanga kilivyo, mashabiki wana hoja katika eneo namba 9, kwa sababu kuna siku mtaamka hiyo chain yao viungo washambuliaji itashindwa kufunga. Haji mtu mmoja. Kitu pekee ambacho naamini Yanga kimebadilika kutoka kwenye Yanga kucheza kumwangalia Mayele mpaka kwenye Yanga tucheze wote tukafunge goli, jalishi goli litatokea wapi. Nadhani tofauti wa kwanza uko hapo kwamba Yanga wanacheza lakini hawamtegemei aidha Musonda ama Mzize ama Hafidh Konkoni ili goli lifungwe.
Ukiwa unamzungumzia Hafidh Konkoni hapo, Anaonekana kushindwa kufanya kile ambacho wengi walikitegemea, lakini viungo washambuliaji, timu kupata matokeo, unahisi kumepelekea mashabiki kutokulizungumza hilo?
Viungo washambuliaji wanafunga kwa maana ya Max, Azizi, Pacome wanafunga. Washambuliaji wao au namba 9 waliokuwepo kila mmoja amefunga. Azizi Hafidh Konkoni ana goli moja na assist moja licha ya dakika chache ambazo amecheza. Clement Mzize amecheza mwisho jana tu, juzi ametoka kufunga. Musonda ametoka kufunga mechi ya Kariakoo. Kila mmoja amekuwa anapitia changamoto yake ukimuondoa Mzize. Konkoni ligi ngeni, pressure ni kubwa. Pattern ya wachezaji ni mpya na vitu vingine vingi kwake yeye kama mchezaji kwa mara ya kwanza. Kwa Musonda ni kwamba sawa wanaanza kwa pressure kubwa, lakini majeraha ya hapa na pale imekuwa ikimsumbua. Mzize ni muda wa kumwamini, lakini je, pressure ya nje ataweza kuhimili wakati anacheza? Kwa nadhani ni swala la kusubiri na kuona.
Ni swala la kusubiri na kuona, ndivyo Salama Ngale anavyohitimisha hivyo. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea bado yapo mengi ukifahamu hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Bado upo nami Akida Kilango na nipo hapa na wachambuzi wangu Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli. Tukiendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani, Bodi ya Ligi Tanzania imetoa tathmini yake baada ya mizunguko 9 ya Ligi Kuu ya NBC ikieleza kufurahishwa na ushindani uliopo kwa timu shiriki. Hivyo inaamini msimu huu wa 2023-2024 utakuwa bora zaidi ya misimu iliyopita. Hayo yameelezwa na ofisa habari wa bodi hiyo Karim Boimanda akizungumza katika mahojiano maalum na Mshike Mshike Viwanjani.
Mizunguko 9 imekuwa bora sana kwetu. Tumeshuhudia vitu vingi vizuri ambavyo tulivitarajia ama tulipanga kuvipata wakati tunaanza msimu. Cha kwanza kabisa ni ushindani wa dhati kwenye viwanja. Tunaona namna ligi inavyoendelea. So far hakuna timu ambayo haijawahi kupoteza mchezo. Kila timu imeonja joto ya kupoteza mchezo. Lakini kitu kingine ni kwamba unaona hata timu ambazo zimepanda daraja msimu uliopita bado zinaonyesha upinzani kwenye ligi. Hiyo ni ishara nyingine ya kwamba ushindani wa dhati kabisa unapatikana kwenye viwanja vya ligi kuu ya NBC. Lakini kitu kingine ambacho lilikuwa ni lengo letu tulione ni burudani viwanjani. Unajua mpira wa miguu msingi wake ni burudani. Kukiwa na ushindani tu bila kuwa na burudani kidogo, kuna namna ambavyo mashabiki wanajihisi kama wamedhulumiwa. Kwa hiyo kwa hakika ukipitia kwenye viwanja vya ligi kuu ya NBC ama ukifuatilia michezo hii kupitia Azam Media, utaona namna ambavyo mashabiki wanaridhika na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye michezo ya ligi. Burudani inapatikana ya kutosha.
Kwa upande mwingine, Karim Boimanda ameainisha baadhi ya changamoto walizobaini katika mizunguko 9 ya Ligi Kuu ya NBC ikiwemo eneo la waamuzi ambalo limezalisha malalamiko mengi kwa wadau wa soka nchini.
Bado tunakutana na changamoto kadhaa. Changamoto mojawapo ni utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu. Hili ni jambo muhimu sana, ndio kama moyo wa ligi bora duniani kote. Sasa bado klabu zetu zimekuwa zikikutana na changamoto nyingi kwenye kutekeleza masharti haya ya leseni za klabu. Tumetoka kuzungumzia miundombinu, ni sehemu ndogo kati ya maeneo kadhaa yanayozungumzia masharti ya leseni za klabu. Lakini kuna mambo mengine ya kiuchumi, kuna masuala ya soka la vijana, pamoja na hayo miundombinu ambayo nimeyazungumza. Bado klabu zetu zinapambana. Tunajaribu kuona namna gani klabu zinaweza zikafikia utekelezaji wa masharti ya leseni za klabu kwa 100%. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tunaendelea kupambana nayo, lakini tunaamini siku zinavyozidi kwenda tutafanikiwa. Lakini pia tuna changamoto kwenye masuala ya uamuzi. Tumeona si mbaya sana, tunaendelea vizuri, lakini tunajua dunia sasa imehama kwenye uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi pekee. Wenzetu waliotangulia kwenye mpira wa miguu tayari wameshaona hilo jambo ni zito, ni gumu. Wameintroduce teknolojia VAR, kwa maana ya mwamuzi anavyochezesha mpira pale, akihisi kwamba kuna maamuzi ameyafanya, labda anahitaji kurudia ili ajiridhishe kwamba ni sahihi, Ana teknolojia ambayo inamsaidia kuangalia, lakini sisi bado hatujafikia huo uwezo. Kwa hiyo tunamtegemea mwamuzi peke yake. Utaona hapo kwamba akikosea chochote kile kinakwenda moja kwa moja kuwa kosa kwa 100% na inaweza likanufaisha timu ama likaiathiri timu.
Na tumetoka kumsikia Karim akizungumza hapo. Salama pamoja na Michael, miongoni mwa mengi ambayo ameyazungumza ni pamoja na changamoto katika eneo la waamuzi. Tunaona likijitokeza michezo kadha inapokuwa inachezwa, mwisho wa siku kidole kinakuwa kinaonyeshwa kwa waamuzi. Unahisi ama mnahisi kwa mitazamo yenu ni nini kifanyike ili kuendelea kuboresha zaidi eneo hilo ambalo limekuwa na changamoto, ukizingatia maamuzi yanayotolewa yanakuwa ni ndani ya sekunde chache, lakini kwa wenzetu ambao kidogo ameendelea katika teknolojia, watu tunaona wanakuwa na video assistant referee?
Mimi kwangu nadhani tatizo kumalizika kabisa haliwezi kumalizika kwa sababu ya asili ya mchezo wenyewe. Na ni kwa sababu ya pia hiyo teknolojia ambayo Boimanda ameizungumza. Amezungumza vizuri. Wenzetu wana VAR ambayo imekuwa introduced kwenye mechi karibia ligi nyingi duniani. Especially kwa barani Ulaya na Marekani. Ni ngumu sana kwa mwamuzi kugundua kila kosa ambalo linafanyika uwanjani. Ingawa kweli kuna baadhi ya vitu huwa vina wakati mwingine vinakatisha tamaa, wakati mwingine vinaiumiza timu, lakini bado kusema kwamba tutamaliza changamoto zote kama hakuna VAR, hiyo haiwezi kutokea. Na ni kwa sababu mwamuzi ni binadamu, hawezi kuona kila kitu. Pengine mimi na wewe Akida tunaweza tukaona kwa sababu pengine tunaangalia television, wameleta marudio, tumepata hiyo nafasi ya kuangalia, tunajua kabisa mwamuzi hapa amepuyanga, mwamuzi hapa amekosea. Lakini pale pale uwanjani kinachotokea pale sio rahisi. Ni kama vile ambavyo nikupe mfano. Mfano mtu ambaye anatazama mpira akiwa uwanjani eneo la tukio na yule anayetazama kuangalia kupitia television, kupitia Azam TV ni watu wawili tofauti. Anayeangalia kupitia Azam TV anaweza akawa anaona vitu vingi zaidi na kuona matukio mengi zaidi kuliko yule wa uwanjani. Wewe wakati mwingine unaweza kukaa pale uwanjani goli likafungwa usione, hata mfungaji ukaanza kuuliza tu nani amefunga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri changamoto binafsi naamini zitaendelea kuwepo kwa sababu waamuzi ni binadamu, wanakosea, na ni hata ningekuwa mimi au ungekuwa wewe ungekosea vile vile. Nafikiri tuongeze ama waongeze tu ule umakini kupunguza hiyo idadi ya makosa ambayo yanafanyika. Lakini kusema tutamaliza kabisa makosa yote sio kweli, kwa sababu pia hizo controversial hizo ndizo ambazo zilifanya hiyo mikanganyiko ambayo ya ilikuwa hivi haijawa hivi, imekuwa vile, sio hivi ni hivi, ndio ambayo kwa namna moja ama nyingine ilienda kuufanya mpira wa miguu kuwa ndio mchezo maarufu zaidi duniani, kwa sababu tu hayo mabishano kwamba mbona kama alishika, mbona kama alizidisha, alizidi, mbona kama ilitakiwa iwe nyekundu, mbona kama ilitakiwa iwe njano, mbona ilikuwa kama hivi.
Hiyo mikanganyiko.
Kwa hiyo kwenda moja kwa moja kuwalaumu waamuzi, sijasema kama Boimanda ameenda kuwalaumu, na ninasemea sasa nature ya mashabiki na watu mbalimbali wamekuwa hivyo. Wakati mwingine pia unaweza ukajivalisha wewe ule husika kwamba ungekuwa wewe ungeweza kuona matukio yote, ingawa ndio kuna makosa mengine kiukweli yanaweza yakawa yanakera baadhi ya watu, yanaweza pia yakawa yanawaangusha, yanawakatisha tamaa, lakini bado nafikiri waamuzi wapunguze idadi ya makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza na kuyapunguza. Kuyamaliza haiwezekani kuyamaliza. Hizo sintofahamu zitaendelea, makosa ya kibinadamu, na hiyo iko hivyo.
Tunarudi pale kwenye masuala makosa ya kibinadamu. Naam, nikija kwako Salama sasa, Nguli amezungumzia katika upande wa eneo la waamuzi ambalo Karimu amelizungumzia, lakini nije kwako katika eneo la ushindani ambao umezungumziwa. Ni kweli mpaka sasa hakuna timu ambayo haijapoteza, lakini pia ushindani umekuwa mkubwa kweli kweli kwa mujibu wa michezo ambayo tumekuwa tukishuhudia mubashara kupitia hapa Azam TV.
Yeah. Hakuna timu ambayo haijafungwa, ila utofauti ni kwamba umepoteza mechi ngapi na ulifungwa na nani. Kabla ya dabi ya Kariakoo, Simba ndio ilikuwa timu ambayo haijapoteza mchezo. Lakini baada ya dabi Simba akapoteza. Ni timu moja tu ndio ambayo haijapata sare, ni Yanga. Baada ya kufungwa na Ihefu, mechi zilizopita alishinda nyuma, akapigwa na Ihefu, baada hapo akaendelea kushinda ikiwemo mechi dhidi ya Simba na dhidi pia ya Coastal Union. Lakini timu zingine zimeonja kufungwa na zimeonja pia sare. Ukimzungumzia Azam FC amefungwa na Yanga, akafungwa na Namungo, Akatoka sare na Dodoma Jiji.
Na huu ndio msimamo salama, unaweza ukautazama sasa ili uweze kuakisi kile ambacho unakizungumza.
Kwenye
Young Africans wakiwa wako katika nafasi ya kwanza, alama zao ni 24 wakifuatiwa na Azam FC.
wamefunga 4, yes.
Simba wenyewe wana alama 19, lakini kumbuke kwamba wao wana mchezo mmoja dhidi ya Mashujaa ambao hujachezwa salama.
Hapo hapo kwenye huo ubora ambao ama ushindani ambao unaongezeka, rejea kuangalia mechi ya kwanza ya Tabora United ambao hapo kabla mchezo wa kwanza ulikuwa unaitwa Kitayose, walifungwa magoli 4-0 na Azam FC.
Kitayosa dhidi ya Azam FC
Baada ya hapo, yani ingekuwa katika ile jicho la kwamba hii timu hivi ilivyo hivi, tungesema sasa iko chini, lakini ukienda kuangalia Tabora United sasa hizi wapo nafasi ya 9. Sio na mechi zao 9 ambao wamecheza.
wakiwa na alama zao 11.
Tafsiri yake ni kwamba hata kama washindi, lakini hawapotezi mchezo moja kwa moja. Ni miongoni mwa timu ambazo imepata sare mara kadhaa kwenye mechi ambazo wamecheza ambazo ni mechi ngumu, unaweza kuthubutu kusema hivyo, ikiwa mechi dhidi ya Singida Big Stars. Lakini toka hapo nenda katazame timu kama KMC, JKT zilivyoanza ligi, zilianza kwa mguu wa kushoto, unaweza kuthubutu kusema hivyo. Papo unaanza unapigwa na Yanga goli 5. Baada ya hapo reaction gani unachukua? Toka hapo nenda kamwangalie Geita, kamwangalie Ihefu, mchezo wa kwanza kabisa wa ligi. Baada ya Ihefu kufungwa na Geita, hapo katikati vitu vingi sana vikatokea, kabadilisha na benchi la ufundi, lakini hayupo chini, ila Geita ndio ushindi pekee aliyopata dhidi ya Ihefu. Baada ya hapo niona ni timu ambayo inahangaika. Kwa hiyo ukizungumzia ushindani wa ligi unaonekana kwa dhahiri, kwa sababu hakuna mtu ambaye alisema mimi nitashinda mpaka mwisho. Lakini pale ambapo unasema huyu anakwenda anaenda kushinda, anaenda kupoteza. Mechi ya Yanga dhidi ya Ihefu, Yanga ametoka na mnara wa 5G akashuka kidogo kwenye moja, ameenda kwa Ihefu akaenda kupigwa. Hakuna ambaye angetegemea hayo mazingira. Kwa hiyo idadi ya magoli yaliyofungwa ni mengi. Yanga amefunga magoli 26 mpaka vinavyozungumza, akiwa ameruhusu mpaka mechi dhidi ya Simba aliruhusu goli moja, jumla ilikuwa magoli 5. Kwa hiyo unaweza kusema ni miongoni mwa yani magoli yanafungwa mengi, makosa yanafanyika, hat-trick Aziz Ki, Baleke, Faisal Salum, maana yake watu wanafunga, mpira unachezwa na boli linatembea, mzee wangu.
Na kwa kuwa umeizungumzia KMC, wacha nikufahamishe hili kuhusiana na KMC. Ni kama imemaliza mizunguko 9 ya ligi kuu ya NBC ikikusanya alama 15 katika nafasi ya 5 ya msimamo, jambo ambalo limeufanya uongozi wa timu hiyo kuvutiwa na namna timu inavyocheza. Kaimu ofisa habari wa KMC Khalid Chukuchuku amezungumza na Mshike Mshike viwanjani.
Tumecheza michezo 9 ya NBC Premier League msimu huu. Wazungu wanasema so far so good. Nafasi ya 5 lakini point 15 sawa na Dodoma Jiji ambao wako nafasi ya 4, lakini tofauti ya pointi 4 na timu ambayo iko nafasi ya pili na timu ambayo iko nafasi ya tatu. Kwa hiyo unaona kuna progress ambayo inapigwa, progress kubwa. Kikubwa ni namna ambavyo timu yetu imejengwa chini ya mwalimu wetu Abdulhamid Maulid. Amefanya timu ambayo imekuwa timu ya ushindani. Ukilinganisha KMC ya msimu huu na msimu uliopita, kuna vitu vingi unaviona viko tofauti. Wachezaji wote ambao wako kwenye kikosi, wachezaji 32 ambao tumewasajili, wachezaji wote wameshapata nafasi ya kucheza. Kwa maana yake mwalimu anamwamini kila mchezaji ambaye yuko ndani ya squad, lakini wachezaji wote ambao wanapewa nafasi pia wanaonyesha kile ambacho wanacho. Lakini kikubwa zaidi namna ambavyo wanaiorganize team, camp kwenye viwanja vya mazoezi, ameifanya KMC sasa kuwa a team. Unajua kuna teams zinakuwa zina vikundi vya wachezaji, lakini ameorganize kuwa one unit na imeweza kutusaidia kuweza kupata matokeo. Mchezaji ambaye anacheza, mchezaji ambaye anakaa bench, wote wamekuwa na unit. Mwisho wa siku tunaweza kufanya vizuri kwa sababu tumekuwa tuna organization nzuri kuanzia kwenye camp, kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia tukienda kwenye mechi tunakuwa na huo mshikamano.
Kampuni ya Toshi Sports Promotion imetangaza kuidhamini kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini TPBRC kwa mkataba wa miaka 3 katika kipengele cha kutoa tuzo kwa mabondia wanaofanya vizuri kwa mwaka 2023-2024. Mkurugenzi wa masoko wa Tosh Cargo Amtin Mbamba amesema wameamua kutoa tuzo hizo ili kuwapa morali zaidi mabondia, huku katibu mkuu wa TPBRC George Silas akisema tuzo hizo zitakuwa chachu ya maendeleo ya mchezo wa ngumi hapa nchini.
Tosh Cargo na TPBRC, Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, tumeingia katika mahusiano ya kibiashara kwa muda wa miaka 2, ambayo mahusiano haya tumeyapa jina ya Kubwa Kuliko kwa sababu yanaenda kuleta mapinduzi na kuweka historia katika mchezo wa ngumi Tanzania. Uhusiano huu tumekuja na kitu tunaita Kubwa Kuliko, tukimaanisha kwa mara ya kwanza Tosh Cargo kupitia TPBRC Tunawaletea wapenzi wa ngumi na wadau kitu kinaitwa Tanzania Professional Boxing Awards. Lengo kuu la award hizi ni kuhamasisha, kutambua mafanikio na kuongeza ushindani kwa mabondia, makocha na wadau mbalimbali katika mchezo wa ngumi. Nahisi hizi awards zitaleta hamasa, zitaongeza burudani katika mchezo wa ngumi, kwa sababu na uhakika wadau, wapenzi, mashabiki wangependa kuona mabondia wao pendwa, makocha wao pendwa na wadau mbalimbali kwenye mziki wakitunukiwa tuzo hizi.
Lengo la kuandaa hizi tuzo ni kuwahamasisha mabondia wetu, lakini vile vile zinapokuwa na tunzo, maanake hata mabondia au watu ambao wataenda kuguswa na hizi tunzo wataweza kuwa na mchango mkubwa wa kuendeleza kutia nguvu zao katika ngumi za kulipwa. Na tuzo hizo zitakuwa zina sehemu mbalimbali, categories mbalimbali ambazo kwa haraka haraka tutazitaja, lakini mchakato wa jinsi ya namna, kwa sababu tuzo hizo zitakuwa na mchakato wa upigaji kura. Nafikiri watu watapiga kura kwenye mitandao ya kijamii. Kwa leo hatuwezi kutaja, lakini nafikiri mitandao ya kijamii inajulikana, watapiga kura kupitia kwenye SMS na kadhalika.
Kwa upande wa mabondia wa ngumi za kulipwa nchini, nao wamefurahia ujio wa tuzo hizo.
Tosh Cargo wameamua kulifanya hili kwamba haijawahi kutokea, tuseme labda kwa Afrika haijawahi kutokea, kwa sababu hakuna watu ambao washakuta jambo kama la kugombania tuzo kama kampuni Tosh Cargo au Tosh Sport, kwamba wengine waliojitokeza toka zilivyoanza ngumi za kipindi hicho, wachezaji kina Matumla nani mpaka leo, au ni kitu ambacho kita kipya ambacho sisi wenyewe tunakishangaa, tunaona kweli ngumi zinakwenda ni pazuri. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunaomba waendelee hivi hivi kusupport mchezo wa ngumi Tanzania, na vile vile pia makampuni mengine kama yapo yajitokeze kusimamia mchezo wa ngumi, kusapoti, wadhamini na kila kitu. Na vile pia Azam TV wamejitokeza kuwa kipaumbele sana katika hili kwamba kusapoti mchezo wa ngumi mpaka sasa hivi tunakoelekea. Tunaomba pia nayo wasikate tamaa, wasiishie njiani.
Pongezi sana kwa Tosh Cargo kwamba mwisho wa siku kuna kitu kimoja wamekifanya kikubwa tu. Cha kwanza wameandaa mechi Zanzibar, watu wameangalia burudani, watu wameangalia mtu jinsi gani anapopigwa hapa kati na kudondoka chini. Cha pili wameanza kudhamini TPBRC. Tunawapongeza kwa hilo na tunaomba tu mataasisi ya kiserikali, ya watu binafsi, mjitokeze kwa wingi, muendelee kutudhamini mabondia wenu wa Tanzania, muendelee kudhamini TPBRC. Hiyo TPBRC hamna hela pale. Hivi kuna hela kidogo pale? Hivyo. Mpunga upo kaumpo, basi sawa. Muendelee kujitokeza mataasisi tofauti. Hii ya Tosh Cargo tumependa, tumefurahi. Mungu awabariki. Muendelee kupambana zaidi na hapa.
Kwa kipindi kirefu hata mimi nilikuwa nafikiria kwamba inakuwaje Tanzania kuna tuzo za mziki, kuna tuzo za mpira, hakuna tuzo za boxing. Nilikuwa najiuliza hicho kitu, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kufungua ufahamu wa watu wengine katika swala hili, limeweza kufanyiwa kazi. Pili, naweza kuchukua nafasi hii kumuomba mama katika swala la boxing ametusahau. Sio kwamba ametutupa kabisa, ila ametusahau, hasa wanawake. Wanawake wa Tanzania boxing, wanaume wa, I mean, boxing wa kiume wa Tanzania tunafanya mazoezi katika mazingira magumu sana.
Nawashukuru Tosh Cargo kwa kufanya kitu ambacho sikuwahi kutegemea, maana ilikuwa wadhamini wanapatiwa mabondia tu au watu wengine, lakini leo hiyo wamejikita kwenye kampuni yetu ya ngumi ambayo inatusimamia sisi kwa kuwapa udhamini wa ndani ya miaka miwili. Ni kitu kikubwa sana ambacho hatukuwahi kutegemea.
Taasisi ya Fountain Gate Sports kupitia kwa ofisa mtendaji wake mkuu Kelvin Shabani amethibitisha kununua uwanja wa Gwambina Complex uliopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza ili utumike kuendeleza vipaji vya soka kwa wanamichezo wa mikoa ya kanda ya Ziwa, na sasa uwanja huo utajulikana kwa jina la Fountain Gate.
Fountain Gate tumefanikiwa kuchukua uwanja wa Gwambina Complex maalum kwa ajili ya kuweza kuendeleza, lakini pamoja na kuendeleza basi zaidi kukuza na kuweza kuboresha program za vijana katika ukanda huu wa kanda ya Ziwa. Wote tutakubaliana kwamba huu ni sehemu ya viwanja vikubwa vichache ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni stadium kabisa ambayo Kukaa tu bila kuwa na programu ambazo zinafanyika hapa basi sio jambo jema sana. Kwa sisi tumeliona hilo na tukafikia makubaliano ya kuchukua uwanja huu, na sasa ni rasmi uwanja huu utatambulika kwa jina la Fountain Gate Stadium Mwanza. Shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea hapa pamoja na shughuli mbalimbali za kuendeleza mpira wa Tanzania, lakini kuna program kubwa tunazileta hapa za vijana. Program za vijana wa kiume, lakini pia za mabinti kwa maana ya YETS program, Youth Empowerment Through Soccer, pamoja na GETS program, Girls Empowerment Through Soccer.
Uwanja huu ambao zamani ulikuwa unaitwa Gwambina, sasa hizi unaitwa Fountain Gate Stadium Mwanza, unafanyiwa maboresho. Maboresho ambayo yakishafanyiwa lazima pia yapitishwe na TFF ili kwa ajili ya kuweza kukizi matakwa, lakini vile vile pia na kupewa standard ambazo zinazoeleweka. Lakini kwa sasa hivi tutafanyia pia pre-season na program zetu nyingi ambazo tunazozifanya ndani ya Fountain Gate kwa ujumla wake.
Kesho Jumamosi, mashindano ya magari ya Afrika mzunguko wa 5 yanayojulikana kwa jina la Asas Rally of Tanzania yanatarajia kutimua vumbi, huku madereva wote 17 wakifanya mazoezi tayari kwa mashindano hayo yatakayofanyika shamba la Matembo, na madereva watashindana kwa kukimbia kilomita 53 katika jumla ya mizunguko mitatu. Taarifa kamili na Kapiteni Michael Malue kutoka Iringa.
Leo ni siku nyingine tena ya maandalizi kuelekea katika mashindano ya mbio za magari ya Africa Rally Championship ambayo inajulikana kama Asas Rally of Tanzania. Leo ilikuwa ni siku ya ukaguzi wa njia kwa mashindano yatakayofanyika siku ya kesho kwa maana ya leg 1 ambapo ilikuwa ikifanyika kule Matembo. Kama unavyoweza kuona madereva wako pale njia hizo kwa ajili ya mashindano ambapo siku ya Jumamosi ndio sehemu ambapo tutaanza. Stage ya kwanza kilomita 7 na stage nyingine ya kilomita 10. Lakini moja kwa moja hebu tuende tukasikie tu madereva wao wamejiandaaje katika kuelekea katika mashindano haya.
Barabara ziko mzuri. Kwa mara kwanza tumekuja hapo kwenye farm ya SAS. Barabara ziko mzuri sana. Tuna enjoy.
Yeah, reki kwa jumla ni mzuri sana. Tuko kwenye farm ya SAS leo, barabara ziko mzuri sana. Tumeenjoy na hata sections za Sao Hill ziko mzuri. Kwa hiyo zote sections zina kila kitu, ziko challenging.
Haya mashindano ni yatakuwa ni ya spidi kali, kwa hiyo na yatakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo watu hata wale wanaokuwa mashabiki wanaangalia kwenye zile kona wawe makini, magari yatakuwa yanakimbia sana.
Pamoja na madereva ambapo tumeweza kuwasikia, lakini vile vile hebu tuende tukasikie mdhamini mkuu kwa niaba ya wadhamini wengine.
Haya mashindano ni makubwa Afrika na ni heshima kubwa sana haya mashindano Afrika kuja kufanyika hapa mkoani kwetu Iringa. Kama unavyoelewa, nilikuwa naongea na baadhi ya madereva na wageni, wanasema ukishamaliza mashindano Jumapili, Jumatatu wataenda kutembelea mbuga ya Ruaha National Park. Hiyo ni fursa kubwa sana, ni fursa kubwa sana ya uchumi wa Iringa, maanake kila mtu atapata kuanzia vyumba vya kulala wageni, bodaboda.
Naam, kama ulivyoweza kusikia, kilichobaki sasa ni ile action ama kula vumbi yenyewe ambapo tutashuhudia katika siku ya kwanza ambayo ni siku ya Jumamosi pale ya Matembo katika shamba lile la Asas ambapo ndipo tutashuhudia stage mbili, na siku ya Jumapili tuko kule katika misitu ya Sao Hill ambapo ndipo tutahitimisha mashindano yetu ya Asas Rally of Tanzania ama Africa Rally Championship mzunguko huu wa 7 na wa mwisho, na ndipo tutakapojua the King of Africa katika mchezo wa mbio za magari ni nani. Shughuli ni nzito kweli kweli. Nami naitwa Captain Mike Malue nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Samora. Azam Sports.
Wadau wa mchezo wa ngumi na muziki wa dansi wamlilia na kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele aliyekuwa mtayarishaji na muandaaji wa mapambano ya ngumi na mfanyabiashara mkubwa nchini Patrick Felician Kessy maarufu kwa jina la Mo Green. Kessy aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Mo Green International amezikwa leo kijijini kwao Tela Mandageni, Kirua Vunjo huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Aidan Mlimila amehudhuria maziko hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Patrick alimjua Mungu, Patrick alimpenda Mungu, Patrick alimtumikia Mungu na ameimaliza shughuli hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alimkabidhi hapa duniani.
Hivi ndivyo ambavyo inahitimishwa safari ya mmoja kati ya wadau wakubwa wa mchezo wa boxing, Patrick Kessy, mkurugenzi wa kampuni ya Mo Green Promotions, moja kati ya kampuni ambazo zilikuwa zikijihusisha na ukuzaji na uandaaji wa mapambano mbalimbali ya masumbwi kwenye ngumi za kulipwa. Moja kati ya kazi zake ambazo zilimtambulisha vyema kwa Watanzania ni fight zake mbili ambazo aliziandaa kwa bondia Twaha Kiduku. Fight yake ya kwanza mwaka jana ambayo ilifanyika pale Morogoro mwezi Novemba, kati ya Twaha Kiduku dhidi ya bondia Victor Hugo na fight yake ya mwisho au event yake ya mwisho kuiandaa ilikuwa ni mwezi Julai mwaka huu kwenye pambano ambalo lilimhusisha bondia Twaha Kiduku dhidi ya bondia kutoka South Africa au Afrika Kusini Asemale Velem.
Mo Green ni babangu mlezi kwa sababu ni mtu ambao aliweza kunisupport kwa vitu vingi na aliweza kunisaidia kiasi kikubwa, na aliweza Mo Green hata kwenye mchezo huu wa boxing kusema Mandonga, sasa sitahitaji upate shida mwanangu. Alinunulia gari na kisha kanipa ubalozi, na baada ya hapo pia aliahidi kwamba ataniwekea jimu ya kudumu katika maisha yangu, mradi kwa wengine wafanya mazoezi na mimi niwe nafanya mazoezi ili nisiwe nahangaika kucheza mechi mara kwa mara. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini inaniuma sana kupita uwezo, kwa sababu Mungu amemchukua mtu mwenye ndoto yangu.
Niseme tu kwamba mziki wa dance umepata pigo kubwa sana. Patrick Kessy alikuwa sio kwamba anaimiliki bendi yake ya Town Classic Band, hapana. Isipokuwa ukiangalia bendi zote nchini Tanzania alikuwa na mkono mkubwa. Wanamuziki wa dance wana changamoto kadha wa kadha za kifamilia, za kimaisha, za kipato. Lakini yeye ni kama mnasikia kitu ma PDG wale. Yeye alikuwa PDG ambaye mwanamuziki anaweza akampigia simu akasema kodi inaisha, mtoto anaumwa, shika hiki hapa kiango fulani, fanya nini, fanya malipo, mtoto aende wapi shuleni.
Sisi wakazi wa Morogoro tumepata pigo kubwa sana, na achana na Waluguru Bendi, tuna group letu la Waluguru Forum, naye yumo mle, alikuwa na tusupport kwa kila kitu.
Nyuma yangu ndiko ambako mwili wa marehemu promoter Patrick Kessy unapopumzishwa na kuhitimisha safari yake ambayo ilianza mwaka 1978. Nikiripoti kutoka Vunjo Moshi, ni Aidan Mlimila wa Mshike Mshike.
Katika Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya wenzangu Salama Ngale pamoja na Michael Johnson Nguli, hatuna la ziada, tukutakie usiku mwema.